Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration bwana. Kwa wadau wanaonifuatilia nadhani watakuwa wananielewa vizuri sana. Hii nyumba bwana ni kijumba fulani ambacho ndani kina chumba kimoja, kina sitting room, kina jiko na choo. Na nieleze tu kwa uchache kwamba nilikuja hapa kusurvey kwa mara ya kwanza kabisa, na siku ambayo tunaanza kuiseti nyumba pia nilifika, umeona bwana, nikatoa mifumo mbalimbali, tukajenga msingi, nikaeleza sehemu ambayo ilipofikia mpaka kwenye hatua ya msingi, umeona bwana. Lakini kwa sasa hivi bwana tumeshajenga kozi zote 11 na kilichobakia sasa hivi ni kufunga mkanda. Tunamalizia tu visehemu mbalimbali tu vidogo vidogo. Kuna kitu ambacho nataka sana ujifunze. Kwanza kabisa usikatishe hii video katikati, kwa sababu mwisho wa hii video nitaeleza hichi kijumba kina cost bei gani mpaka kwenye hatua hii ya mkanda pamoja na zile kozi zake za juu, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu naamini anakiweza, lakini kuna vitu vya kunote. Huku nipo Chanika, hasili ya huku ni mchanga, na wadau wengi wamekuwa wanajenga nyumba ambazo kwanza hawazingatii ubora. Nikisema ubora, kuna vitu ambavyo vinazingatiwa kwenye ujenzi na usipovifata ukasema kwanza Chanika sijui maeneo yake ya mchanga mchanga, ardhi yake nzuri, nitakupa mimi fact kabisa. Samani, umeona nyumba ya jirani ile pale? Umeona eh? Umeona impact ya kuto kuweka nondo, umeona impact ya kuto kusimamisha msingi vizuri. Umeona? Umeona mambo yale? Pale hakuna mkanda. Hakuna mkanda. Sasa nataka nikuelekeze mimi kitu ambacho nakifanya. Kwanza kabisa, na sio yule tu, angalia na jirani mwingine huyo hapo. Yaani huku ndo staili zao. Lakini si umeona makreki hayo? Umeona? Kwa hiyo msidanganyane kwamba sijui Chanika ardhi yake hata usipofunga mkanda, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Alafu angalia kule juu, nondo zimelazwa mbili. Yote nayafanya hii kwa sababu nahitaji wadau wangu mpate elimu, msidanganywe na mafundi wenu. Umeona kazi ile? Nondo mbili kwenye renta. Alafu tunakuja kwa mwanaume huyu hapa huyu. Umeona? Huyu mwenyewe ni mdada. Nikisema mwanaume maana yake mimi ambaye nimesimamia ile zoezi zima la kumhakikisha yeye anapata nyumba bora. Kwanza kabisa angalia msingi wangu. Msingi hapa ukimweka mtoto wa miaka 8 9 anafunikwa na huo msingi. Yaani msingi unakuwa uko juu kuliko yeye. Hilo la kwanza. La pili, angalia tunakuja kwenye ubora wa nyumba. Kabla sijaingia ndani kukuonesha mikato yake. La pili, angalia nguzo. Kuna nguzo hapa kwenye kona. Hii yote katika kuimarisha ubora, kwa sababu umeona nyumba kama ile pale imekatika kwenye kona. Lakini pale pangekuwa na nguzo, maana yake ile nyumba kwenye kona isingekatika ama isingeitika. Umeona bwana? Lakini pia kwa chini kungekuwa na mkanda, maana yake ile kreki isingepanda mpaka juu. Tunakuja hapa sasa. Umeona? Ile ni kona ya kwanza ambayo nimesema ina nguzo. Alafu nakuja kwenye kona ya pili hapa. Umeona? Ina nguzo. Yaani hizi nguzo zinapanda mpaka juu. Zimeanzia chini alafu zinapanda mpaka juu. Mpaka kwenye zinakuja kukutana na renta. Kwa hiyo nyumba inakamatwa, yani inafungwa. Umeona mambo hayo? Umeona? Kwenye kila kona ya nyumba nina nguzo. Kwenye kila kona ya nyumba nina nguzo. Kwa hiyo nina nguzo kwenye kila kona zote. Alafu sijaishia hapo, nimekufungia mkanda huu hapa. Umeona? Huu mkanda nondo zake zimesukwa. Mwenyewe hayupo Bongo. Umeona bwana, kanipa idhamana ya mimi kumjengea, ni mdada. Lakini vitu vyake vinaenda katika hali ambayo iliyokuwa bora. Labda mwenyewe tu aje kufeli baadaye kama atampa mtu mwingine akija kufanya mafinishing manini, lakini mimi kwenye kuhakikisha hii nyumba inakuwa bora, ningedharau hapa, ningesema si nyumba ya chumba kimoja tu, nifanye tu mambo ambayo simple simple tu. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa anarudi mwenyewe anakutana na vitu ambavyo makreki manini isingempendeza. Umeona bwana? Sasa tunakuja kwenye ramani yetu, yani kwenye floor plan yetu. Nataka niingie ndani nikuonyeshe ni namna gani ambavyo mikato yake ya hii nyumba. Alafu tulie na mimi nitakupa bajeti yake. Nyie dada zangu wa Uarabuni, jenga kidude kama hiki hapa simple. Umeona udada liwanja lake limebakia ili hapa hili. Umeona hili lote liwanja lake. Biko ni ile pale. Kwa hiyo huku baadaye, kwa sababu barabara kubwa ni hii hapa, huku baadaye anaweza akapiga mafremu yake hapo papu yote, geti lake akaingilia hapa. Umeona akapata kieneo hapa, kwa sababu kama atapiga mafremu huku, maana yake kieneo hiki hapa hiki anapaki gari, Anaingia ndani kwake. Huku anapiga fence yake, beacon yake inaishia pale. Na huku nako ana barabara ya mtaa, na ndio maana nyumba tumegeuzia huku. Kwa na barabara hii hapa nyingine ya mtaa, kwa sababu kiwanja chake kipo kwenye kona. Kwa hiyo kwenye barabara kubwa huku nimemkadiria baadaye maisha yanabadilika na huku ushachangamka, ni Chanika sasa hivi ambayo inachangamka vizuri sana. Kwa hiyo hapa kote analaza maframe, ambayo hii frame inakuwa ndo advantage ya yeye kupiga nini? Fence. Sio unanielewa? Hizi frame huku ndo inakuwa advantage yake ya fence. Kwa hiyo panakuwa hapa hakuna mlango, hakuna geti. Alafu anakuja nazo, geti linakuja kukaa usawa huu hapa. Akiichomeka gari yake hapa, kwa sababu hizi fences zitakuwa zimekuja mpaka hapa. Akiichomeka hii gari huku, anaingia ndani kwake. Umeona bwana? Alafu sasa nikamwachia na eneo nyuma hili hapa. Nyuma huku ana eneo la kutosha tu. Umeona eneo nyuma? Kwamba huku nako anaweza akajenga banda. Umeona bwana, anaweza akafanya chochote hapa. Bado kijumba kama hiki hapa pia na chenyewe kinatoka hapa vizuri tu. Kwa anaweza akatoa vijumba hivi hapa viwili, akasema anakaa yeye na mpangaji wake. Wanapita geti moja, wanapitia hapa, huku mbele anakula kodi ya maframe. Umeona? Wanapaki gari zao mbili hapa. Umeona kieneo hiki hapa. Huku anafanya mambo yake. Lakini kama hatotaka mwenyewe, huku anafanya movement zake, ufugaji, sijui nini nini. Umeona bana, mabanda ya kuku, sijui nini, anafanya vizuri tu. Umeona mambo? Kieneo hiki hapa. Na akitaka kujenga nyumba kama hii pia anajenga huku nyuma. Na tumefanya hivyo kwa sababu ili eneo, dada zangu msijisahau na viwanja vyenu. Hii ilishakuwa barabara. Umeona? Walikuwa wanapita mpaka magari badala ya kuzungukia kule ambapo nimepaki gari kule. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanakatiza hapa. Kwa hiyo tumeisogeza mbele ili tukilinde kiwanja. Maana yake itakiwa ikae nyuma kimsingi, lakini tumeisogeza mbele ili hii barabara ife tena, magari yasiweze kupita, na maana yake hapa ishafanyaje? Ishakufa. Kwa hiyo hapa magari tena hayawezi kupita kwa sababu kuna nyumba, akija hapa wanagonga ukuta, biashara imeisha. Umeona bwana? Hiyo ni advantage. Unakuwa na fundi ambaye ana plan na wewe, fundi ambaye anaona vision yako baadaye. Sio unakuwa na fundi ambaye yani kama vile, umeona mambo yale? Ule ni childish. Tuachane na hayo sasa, tuje kwenye nyumba yetu. Mimi nataka nikuingize ndani. Hii ni sehemu ya baraza. Umeona hii hapo? Hiyo ni sehemu ya baraza. Hii hapa ni sehemu ya baraza. Mdau wangu kidogo, umeona hata kupanda hapa na mimi nijiandae kidogo. Yaani kwamba sio rahisi yani. Yaani sio rahisi, yani napanda kwa shida. Napanda kwa shida. Utaniuliza kwa nini sijaweka kifusi na ninakuaga na laani sana ujenzi wa hivi, lakini jibu lako liko mbele. Hii ni sehemu ya baraza ambao ukitizama umeona andaki hilo. Umeona andaki hilo, hili lote linajaa kifusi. Humu kote kunajaa kifusi. Hii ni sehemu ya barazani. Umeona? Alafu hii hapa ni sitting room. Umeiona hii? Hii ni sitting room ambayo inabadilisha mawili. Dada yangu unakwama wapi? Hii nyumba unaiweza? Ngoja nitakutajia bajeti yake hapa. Umeona? Ki sitting room fulani simple. Acheni kujenga mijumba mikubwa mikubwa inawatesa. Umeona? Sitting room hiyo. Sitting room hiyo. Mimi nanifikia hivyo, umsingi mimi unanifikia kwenye kiuno, unanifikia hapo. Umeona? Umeona? Sio uongo, unanifikia hapa kwenye kiuno. Haya, ukitoka hapa sitting room, hapa kuna kijiko. Kijiko chako hiki hapa. Simple tu. Simple. Kibachela hiyo. Umeona? Kijiko chako iko hapo. Alafu unakuja huku. Jibu lenu sasa kifusi ili hapa. Kifusi ndo tunaingiza sasa hivi. Tumeshaanza zoezi la kifusi. Kwa sababu hii nyumba imekimbia. Kwa hiyo tulikuwa tunakimbizana na muda. Mimi nashindwa kupanda hapa wadau wangu. Yaani kwa maana msingi ni mrefu sana. Huku sasa ndio chumbani huku. Umeona ndio tumeanza na kifusi huku. Maana yake ile kifusi leo kifusi chake ni mchanga sasa. Sio cha udongo. Kifusi super kabisa. Kwa hiyo kichote humu tunajaza kifusi hiki. Kwa hiyo dirisha lile pale la chumbani, chumbani kuna madirisha mawili na sitting room kuna madirisha mawili, jikoni kuna dirisha moja. Ukitoka hapa unaingia chooni kwako ni hapa. Unaona? Bonge moja la choo. Sio choo kidogo, choo kikubwa kina nafasi ya kutosha. Umeona bwana, unafanya jambo lako vizuri kabisa yani. Hii yote mishimo inataka kifusi yote. Na hapa mpaka kesho kutwa Jumatano zoezi la kifusi litakuwa limemalizika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Umeona bwana? Kwa kikaa hapa dirisha lake la kuona uani huko anaona ua lake hilo hapo. Nyuma huko, nyuma ya nyumba. Umeona bwana? Umeona mipango hii? Nyumba imejengwa kozi 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nyumba imejengwa kozi 11. Nyumba imehakikishwa msingi Umeboreshwa. Sasa wewe mdau wangu unakwama wapi? Achana na kujenga jumba kubwa wakati wewe mwenyewe unaishi msela. Hata kama una kiwanja chako na eneo lako, jenga kijumba kama hiki hapa. Nyinyi wadau ambao mnapenda zile nyumba za biashara, toa vidude vyako kama hivi hapa 10. Sasa nakupa budget. Hii nyumba ukiijenga kwa eneo kama la huku Chanika, sehemu ambayo haina mabonde, yani sehemu ambayo ya tambarare, hii nyumba mpaka kufika kwenye hatua ya renta, mdau wangu ukimpa fundi smart, najua hapo unaweza kusema hela nyingi umempiga, au mwingine anaweza kwambia pia hela ndogo kwa watu ambao wanaelewa ujenzi, lakini hii nyumba 5,500,000 hii hapa, kufika hapo mpaka na kumwagia na hii slabu yako hii, umeiona mpaka hii slabu, mpaka hii slabu hapa kuna kislabu hapo kwa juu, 5,500,000 hii hapo hiyo, 5,500,000 ufundi plus material, ila inategemea na sehemu yenyewe. Huku 5,500,000 eneo ambalo liko tambalale. Kwa kama eneo lako liko tambalale, una 5,500,000, mimi nakujengea mpaka kwenye double kozi zake, zile kozi tatu za juu, alafu tunasema bismillah kwa ubora huu, kwa viwango hivi. Narudia tena, kuna fundi atakwambia hiyo nyumba hela nyingi, atajenga kwa ubora huu, kwa kiwango hiki ambacho mimi nimekuonyesha na fakti zake. Umeona jumba kubwa hili hapa. Umeona bonge la jumba kwa jirani yake. Lakini hamna mkanda. Umeona mambo haya? Hamna mkanda, yani nyumba haina mkanda. Haina mkanda. Nyumba imepigwa, umeona? Imelazwa nondo mbili tu kwenye renta. Huku kila kitu kimesukwa. Hapo kwenye huo mkanda kumesukwa, kwenye renta kutasukwa. Nondo za nguzo hizi hapa halikadhalika unaona zimesukwa nondo tatu hizo kulingana na ukubwa wenyewe wa nyumba. Tunasukaga 4 kwenye nguzo, lakini hii nyumba ina ubora mkubwa sana. Kwa tatu zimetosha kabisa yani. Na kwa wadau wa ujenzi wataniambia kulikuwa hakuna sababu ya kuweka hata nguzo kwa msingi huu, lakini nataka mteja wangu apate kitu ambacho ni the best. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Usisahau kusubscribe mdau wangu.